Mara baada ya mechi ya jana kumalizika, mechi katika ile hatua ya kuweza kusaka tiketi kuingia katika hatua ya makundi group stage, ni mechi ya wenyeji Power Dynamos dhidi ya Simba Sports Club, ambapo mechi hii iliweza kumalizika katika dimba la Levy Mwanawasa kule Ndola, Zambia, kwa mechi hii kumalizika kwa sare ya magoli 2-2 kwa upande wa Power Dynamos pamoja na Simba Sports Club. Sasa mara baada ya mechi kumalizika, watu wengi waliweza kuwapongeza, lakini watu wengine wameweza kusema kwamba Simba haikutakiwa kupata sare, lakini mpira na matokeo matatu, kuna kushinda ama kufungwa pamoja na kutoa sare, na hivyo Simba jana wakaweza kutoa sare, na sasa mechi ya marudiano inapigwa ni Oktoba 1 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Sasa mara baada ya mechi kumalizika, moja kati ya mchambuzi wa mpira kutoka Tanzania na kipindi cha Hili Game cha Clouds FM, huna NasSib Nkomwa akijiita Mr. Reporter, yeye ameweza kutoa maoni yake mara baada ya mechi ya jana ya Simba kumalizika ya sare, na ameweza kusema na kufunguka mengi zaidi kwa kusema kwamba Simba Sports Club kwa sasa inawaza zaidi mbele ya Al Ahly na timu nyingine kubwa Afrika. Simba kwa sasa ninawaona jana wachezaji wao wanajiona wanastahili kushinda hadi ugenini, sio nyumbani peke yake, na hivyo ndivyo timu kubwa zinavyowaza. Nimeshaziona mara kadhaa Al Ahly Wydad pamoja na Raja na Mamelodi Sundowns na timu nyingine kubwa wakiwa ugenini wanakuwa na tahadhari na wanapigania kupata sare au kama wakifungwa wasifungwe zaidi ya goli moja, na ikitokea kupata ushindi wamalize mechi kabisa ugenini. Ndivyo ambavyo nimeona jana Simba Sports Club kupitia wachezaji wao wanajiona sio wale tena, wanajiona kuwa Simba Sports Club ni timu kubwa Afrika na inapaswa kushinda kokote kule. Simba Sports Club ikiwa nyuma ikipata bao kupitia Chama, Power Dynamos wakapata bao la pili, Chama tena akasawazisha, na baada ya kufunga Clatous Chama, kwa sababu yupo nyumbani, alikuwa anahitaji kutamba kama ambavyo bao la kwanza alitamba na mwamuzi kumuonesha kadi ya njano, ila safari hii nahodha John Bocco alimfuata Chama na kumkumbusha acha kushangilia, twende tukatafute bao lingine. Simba Sports Club ukianza na benchi la ufundi, viongozi na mashabiki ndivyo wanavyowaza kwa sasa. Wao wanatakiwa kushinda popote. Msimu uliopita Simba Sports Club alishinda mechi zote ama michezo yote ya nyumbani na ugenini kwenye hatua hizi za kutafuta kufuzu makundi ya CAF Champions League. Hivyo ni maoni yake NasSib NkomwaSimbaSC mara baada ya mechi ya jana kumalizika. Lakini kubwa zaidi ambalo yeye ameweza kuliona ni kwamba Simba haikutakiwa kuweza kufurahia ya ile sare, lakini japo ndo matokeo, lakini kwa usalama zaidi basi ongeza kumaliza mechi ya ugenini ili watakaporudi nyumbani basi iwe kwa urahisi kupata ama kufanya vizuri zaidi, kwa sababu wameweza kupata ushindi wakiwa ugenini, basi nyumbani inakuwa ni rahisi kama ilivyokuwa kwa timu zote zikienda kucheza katika uwanja wake wa nyumbani. Je, Oktoba 1 Simba ataweza kufuzu hatua ya makundi ama ni Power Dynamos? Nasema ni mpaka pale Oktoba 1 katika dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni mechi ya marudiano. Medito mara michezo wako leo hata Super Defenders wa kunita ripota Mashishu TV Musa Shabana, ndio kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Tunapatikana kwa jina moja la Official Moto Msamaji, lakini nenda kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote huko tunapatikana kwa jina moja la @Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.